Mtazamaji wangu, natumai mzima siku hii ya kihistoria ambapo Marekani inaamua ni nani atakayekuwa rais wa awamu ya 47. Kumbuka kufikia sasa mgombea Donald Trump wa chama cha Republican anaongoza akiwa na kura 266, hizi zikiwa ni kura za wajumbe maalum, akifuatwa na Kamala Harris. Kumbuka mtazamaji wangu, ambaye atakuwa mshindi lazima aweze kupata kura 270, na hapa katika NTV tumekuandalia makala maalum ya Marekani kuamua mwaka 2024. Tulikuwa hapo awali studioni na wageni na mwenzangu Paul Nabiswa. Kwa sasa tupate taarifa za hivi punde kabisa na baadaye kurejelea masuala ya Marekani. Tuanze na taarifa ambapo ama moja kwa moja tuvuke hadi Marekani ambapo rais wa zamani Donald Trump anatarajiwa kushinda kura ya urais wakati wote kutoka sasa, kwani kufikia sasa ana kura za wajumbe 266 dhidi ya mpinzani wake wa karibu makamu wa rais Kamala Harris ambaye kufikia sasa ana kura 219 za wajumbe. Sasa mwanahabari wetu wa masuala ya siasa za kimataifa Duncan Khaemba yuko Marekani akifuatilia kwa ukaribu uchaguzi huo, na bila shaka mtazamaji wangu, katika taarifa zetu tutakuwa tunaungana naye mbashara hapo baadaye. Tunamsubiri aendelee kujiandaa, lakini kwa sasa tuweze kumsikiliza rais huyu Donald Trump ambaye kabla hata ya kuweza kutangazwa rasmi amenena na Wanamarekani na taifa ama dunia kwa ujumla. Hebu tusikilize yote ambayo alisema Donald Trump.
We're going to make you very proud of your vote. I hope that you're going to be looking back someday and say that was one of the truly important moments of my life when I voted for this group of people beyond the president, this group of great people. America has given us an unprecedented and powerful mandate. We have taken back control of the Senate. Wow, that's good. I mean, the number of victories in the Senate was absolutely incredible. And we did tele-rallies. We did tele-rallies with each one of them. And sometimes we did two or three and it was amazing to look at all of those victories. Nobody expected that. Nobody. So, who has the #1 best-selling book in the country? Can you believe that? Come on. Now I can say Vice President-elect of the United States, J.D. Vance. But most of all, I want to thank the millions of hardworking Americans across the nation who have always been the heart and soul of this really great movement. We've been through so much together, and today you showed up in record numbers to deliver a victory like really, I probably like no other. This was something special, and we're gonna pay you back. We're gonna do the best job. We're gonna turn it around. It's got to be turned around. Analysis of the people that voted for us. Nobody's ever seen anything like that. They came from all corners: union, non-union, African American, Hispanic American, Asian American, Arab American, Muslim American. We had everybody, and it was beautiful. It was a historic realignment, uniting citizens of all backgrounds around a common core of common sense. Together, we're going to unlock America's glorious destiny. We're going to achieve the most incredible future for our people. Yesterday, as I stood at my last stop on the campaign trail, I'll never be doing a rally again. Can you believe it? I think we've done 900 rallies approximately from the, can you imagine? 900, 901, something, a lot of rallies. And it was sad. Everybody was sad. Many people, I said, this is our last rally. But now we're going on to something that's far more important, because the rallies were used for us to be put in this position where we can really help our country. That's what we're going to do. We're going to make our country better than it ever has been.
Mtazamaji wangu tuweze